Mchakato namna ulivyokuwa, mimi nilivyokuwa naona tu kwamba kuna hayo mashindano ya CHAN yanakuja, nikaona nifanye kitu kwa sababu kama unakumbuka mimi niliwahi kuimba wimbo wa Taifa Stars, lakini pia Twiga Stars na Tanzania Sports Anthem TSA. Wakati ambao hata nchi haifanyi vizuri kwenye michezo. Nimeona, kwa hiyo nitengeneza zile nyimbo. Nakumbuka nilikuwa natukanwa sana na watu, wewe unatengenezaje mangoma ya Taifa Stars, Taifa zenyewe halifanyi vizuri kwenye michezo, unatengenezaje na nini? Kwa hiyo nikaona it's okay, mimi niendelee kupush. Kwa hiyo ilivyokuja CHAN nikaona ni fursa, lazima nifanye kitu kwa ajili ya East Africa kwa sababu Kenya, Uganda na Tanzania ndio mahosti wa hii CHAN. Kwa hiyo mchakato ulikuwa hivyo, nikatafuta tu idea nikafanya, basi nikaachia wimbo. Yeah.
Okay, na kiulipaji ulikuwaje?
Kulipa
Kulipwa ama ulifanya for free? Kibiashara imekaaje?
kiukweli mimi huwa sifanyi kwa ajili ya kupata pesa ama sifa, lakini ikija pesa na sifa silikatai. Umenielewa? Hata wakati natengeneza hizo nyimbo za Taifa Stars na nini, ni ngoma ambazo nilitumia gharama zangu. So the same kwa huu wa CHAN ni gharama zangu mwenyewe ambazo nilizitumia kutengeneza, hivyo hakuna malipo yoyote.
Okay.
Yeah.
Sasa kama unavyosema kwamba CHAN East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda na hizo ni nchi ambazo zinaongea Kiswahili. Watu wengi walikucriticize kwa kuweka lugha yako pale Kiingereza, wanakutia msisitizo na namna fulani kwamba uko vizuri kwenye ngeli, wakati hizi ni nchi ambazo zinaongea Kiswahili. Kulikuwa kuna ulazima kuweka Kiingereza pale?
Hayo maswali ni mengi sana. Lazima mtu ujiangalie. Kuna vitu kama vitatu ambavyo mimi huwa naviangalia kwenye muziki ama kwenye wakati natengeneza wimbo wa CHAN. Niliangalia taifa, nilijiangalia mimi na niliangalia East Africa. Lakini pia niseme hata vinne, niliangalia pia ukubwa wa mashindano yenyewe. Ukiangalia nchi zinazoshiriki ni 19 zinazoshiriki CHAN, si ndio? Lugha ambayo rahisi ya kuwasiliana watu wote ni Kiingereza. Tumeelewa kwa nchi zote 19. Kwa hiyo niliona nifanyeje, nianze na opening ya Kiingereza alafu Kiswahili nikipige mbele. Watu wanaweza kawa waelewa, lakini leo nitawafumbua hapa Clouds E. Unapotaka kutangaza kitu lazima ufate mwenendo ama wakati husika wa kitu hichi, si unanielewa? So mimi niliamua kuanza kuandika Kiingereza kwa sababu watu wengi wanaokuja kushiriki ni angalau wanaweza kuongea Kiingereza. Kwa hiyo ile opening mtu unamshawishi kisikiliza wimbo, tofauti na ningeimba Kiswahili mwanzo mwisho, mtu angekuwa na skip kwa sababu haelewi lugha, umeelewa? Lakini nimeanza na Kiingereza, ina maana mtu anasikiliza ile opening Kiingereza, anaanza kuelewa. Ikifika mbele kinapokuja Kiswahili lazima ahoji hii ni lugha gani? Ndo anaelekezwa kwamba hiki ni Kiswahili, kinapatikana wapi Tanzania. So inawezekana mimi nikawa ndo namba moja nayetangaza Kiingereza Kiswahili kuliko watu wengine wote wanavyodhani. Umenielewa? Kwa hiyo ni akili tu kutumia basi. Kuna dada anaitwa V Buzmin, nafikiri unamfahamu, alitoka kwenye Empire Cast. Ameshare ule wimbo na aliniuliza hii mbele ni lugha gani? Nikamwambia Kiswahili. Lakini kina sound vizuri, Kiswahili kinapatikana. Nikamwambia nchini kwetu. Sijatangaza Kiswahili.
Umetangaza kwa kweli. Kwa hiyo wewe umeona ni sahihi kabisa.
Kabisa, yani ni sahihi.
Tukija kwenye upande wako ambapo wewe uliandika kupitia Instagram page yako kwamba watu wanawasupport Bonge la Dada, Dogo Pattern, Dogo Sergeant, yeah, instead of kusupport CHAN na kupromote mpira wa CHAN kwa sababu ni kizalendo zaidi. Ina maana hawa wasanii wetu nao si wazalendo ama ya kusupport muziki wa Bongo Flava si uzalendo? Wewe si ni msanii, imekaaje hiyo kibiashara ama imekaaje kwako?
Unajua unaweza ukafanya ukaileta karatasi nyeupe, inaonekana kabisa wewe kwako wewe ni nyeupe. Kuna mtu mwingine kule kule anaona hii ni nyeupe, lakini akalazimisha kuwa ile karatasi ni nyeusi. Kwa hiyo hutakiwi kubishana na watu, kila mtu ana jicho lake, kwenye mboni yake kuna kitu anaona. Mimi niliandika nguvu tuliotumia kuwa promote wakina Bonge la Dada, Dogo Pattern, nani Dogo Sergeant pia Tungeitumia kwenye kuipromote CHAN tungekuwa mbali. Ndio kitu niliandika hicho. So nilikuwa nawaomba watu maarufu, wasanii na mashabiki mbalimbali waipromote CHAN the same way ambavyo wamepromote wale watu, kwa sababu inawezekana. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi ndio hizi siku mbili naona kuna wasanii wanajitokeza na kuanza kupromote mambo ya CHAN. Tungeanza muda mrefu, naamini mpaka sasa hivi watu wamehamasika na kila mechi tungekuwa tunajaza uwanja. Umeelewa? Kwa sababu moja ya kitu CAF waliamua kuchagua Tanzania ni kupenda kwetu soka, na mifano ilikuwepo. Kwa ndio maana nilikuwa najaribu kupromote kwa design ile. Mimi mpaka natembea barabarani, umeelewa? Na kuna vitu huwa vinaniumiza sana, kwa sababu wapo watu wanasema nalipwa na serikali, wapo watu wanasema nalipwa na TFF, wapo watu wanasema vile siwezi tu kufanya vile, eti natembea barabarani na bendera na nahamasisha watu kwenda uwanjani bure, lakini mimi I'm telling you I'm doing it by myself, nafanya mwenyewe.
Unayo.
Yani mi napenda nchi yangu, napenda muziki, napenda soka, na slogan yangu inasema I live music through football and I live football through music. Umeelewa? Kwa hiyo watu wasifikiri kwamba mi nalipwa. Kama kuna kiongozi yeyote wa serikali amewahi kulipa pesa kwa ajili ya kushabikia, ajitokeze hadharani.
Sio, naelewa hapo.
Yeah.
Okay. La mwisho kabisa, kama unavyosema you live, I mean your music,
I live music through football and I live football through music.
you live music through football and you live football through music. Okay, which means umewekeza sana kwenye mziki, sio? I mean umewekeza sana kwenye football through mziki. Si ndivyo eh?
Naweke, yani hivyo vitu vyote viko sawa kwangu mimi. Yes.
So sawa
Yeah, kwa sababu I live music through football and I live football through music.
kabisa.
Unaona? Yani mtu asinishangae akiniona nawekeza nguvu kwenye football na asishangae kuona nawekeza nguvu kwenye muziki kupitia football.
Okay.
Yeah.
Na kibiashara imekaaje kuwekeza football kwenye mziki, mziki kwenye football?
Imekaa vizuri sana na ndio maana unaona mimi ni msanii ambaye sichuji wakati wote, kwa sababu kuna msimu wa soka na kuna msimu wa soka linapumzika kidogo, unakuja music na nini, kwa hiyo mimi napiga kote kote.
Au sio? Ah, okay. Na unawezaje kubalance vyote mziki na football?
Of course football mimi kama player niliacha, lakini nalitumikia tu kwenye kama hivi naamua kutengeneza manyimbo kama ya football, umeelewa, na vitu kama hizo. Siku hizi napigaga ndondo ndondo tu hizi kawaida.
Uendanadana on time nini, au sio bwana? Hey, hey. All right, thank you very much Foby. Cha mwisho cha kumaliza kwenye Clouds hii ukizungumzia ngoma yako ambayo umetoa miezi kadhaa.
Okay, of course jana usiku ndo nimeachia video ya wimbo wa CHAN. Nimetumia millions of money, yani hela nyingi sana kiukweli. Uchungu wangu utaisha nikiona watu wanajaa Benjamin Mkapa kusupport timu yetu ya taifa kwenye robo finali ambapo wanacheza Tanzania versus Morocco. Ni game muhimu sana. Niwaombe tena wasanii na watu maarufu na watu mbalimbali tusapoti, tuhimize watu waende uwanjani ili nchi yetu itutoe kimasomaso kwenye soka, ila tuwe wazalendo, tuache kuwaza kwamba sijui tunanunuliwa kwa ajili ya kushabikia. Huwezi kununuliwa kama unapenda soka.
All right, that's what's up kwenye Clouds. Thank you for watching. Asante sana Foby. Foby featuring Shade, Shade featuring Foby. That's you over.